Rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan khatamul anbiya'i wa imamul mursalin. Allahumma salli wa sallim ala hadha an-nabiyil amin wa ala alihi wa sahabatihi dhawi sharaf al-azim. Amma ba'd. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri alwaswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min aljinnati wan nas. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Amma ba'd. Ndugu zangu, juzi, alhamdulillahi rabbil alamin, yahdikumullahu wa yuslihu balakum. Juzi nimepigiwa simu ya huzuni kidogo. Alhamdulillah. Inna Allaha yuhibbu al-utas wa yakrahu tathaub. Mwenyezi Mungu anawapenda wapiga chafya na anawachukia wapiga miayo. Kwa hiyo hapa Allah ananipenda japo ni mafua. Nabii Allah Adam wakati ameumbwa, fa'atasa, akapiga chafya, akaambiwa na malaika, kuli alhamdulillahi yarhamuka rabbuka, sema alhamdulillahi ili Mola wako apate kukurehemu. Juzi nimepigiwa simu, na alonipigia simu hii inshallah leo nimemuita, nimemwahidi kumsaidia na atasaidika kusoma tatizo kama haya. Miaka 23 iliyopita nilikutana nayo katika mkoa wa Sumbawanga, vijiji na Manyere huko, na nilipambana nayo yakawa sawa. Dada mmoja ambaye ameanza kupata msaada wangu kabla hajafika kwangu, na simtuhumu kwa mtihani alioupata, na nitamsaidia insha Allah. Na kila anayesikia maneno haya amuombe dua ili Allah amhifadhi. Dada alikuwa anapita barabarani mwenyewe. Wakati anapita barabarani akakutana na bodaboda, mtu anaendesha pikipiki. Akamwambia unaenda? Akamwambia siendi. Twende bwana. Akamwambia siendi. Basi panda tu. Ambia a, wewe panda tu. Sina hela kaka, sina hata shilingi 100 sina. Basi wewe ingia tu, mimi naenda hivi. Sasa ile kumlazimisha, naye akaashumu kwamba ni kampani, wacha nipande niende, pengine inshallah kheri nikasaidika. Baada ya kupanda, wanaenda hatua mbili tatu, yule bwana ambia nipe 5,000. Akaambia 5,000, takupaje 5,000? Si nilikwambia sina. Akaambia lazima bwana unipe. Ambia sasa kaka, wewe utakuwa mkorofi. Ambia mimi sina ukorofi, isipokuwa kama hunipi hii pesa basi mimi nitakuja kukuingilia usiku. Na mimi wadada ambao hawalipi huwa nawaingilia usiku kimazingara, na ndo first time, mara ya kwanza anza kukutana na dada huyu. Akasema ha, alikuwa ameshika mkate wake, ambia basi shika huu mkate maana mimi sina kitu. Kishamtisha, ambia sitaki mkate, nipe 5,000, huna 5,000 utakuja usiku. Na dada maskini anaishi peke yake, ana chumba chake. Usiku akiwa amelala akasikia anapapaswa.
Akasikia anakumbatiwa, akasikia anavuliwa nguo zake. Basi kidogo anajua Qur'ani, akasoma Ayat Kursi, akasema kukaa kuna upinzani mkubwa. Ikabidi aweke video ya Sheikh Othman ile ambayo kuna video nilitoa mwenyewe hapa miaka mingi kidogo, imeandikwa sijui sikiliza kisomo kikali. Ni video ambayo kwa kweli ina viewers wengi sana, imetizamwa inakaribia milioni jinsi walivyotizama wale viewers wake. Ni video ambayo ina istishhad, ushuhuda mwingi. Kila aloitizama ile video basi husema nimetapika nusu nife, nimekohoa, kitu kimetoka. Ukiingia tu katika YouTube ukiandika kisomo kikali, basi utaona zitakuja nyingi, lakini ile itakuja mwanzo ile. Nilisoma kwa hisia sana kaseti ile, na kweli nilisoma aya nzito na nilifanya sana dawa juu ya jambo hili la ruqya. Ile bwana ni amali ninaitegemea inshallah, Mungu kwayo asilipe yote, lakini hata hili sasa watu wengi wamepata nafuu sana. Watu wamefungua katika majumba. Mimi nimekwenda Mombasa nikawa naisikia usiku watu wanaweka, maanake mimi nimefika pale Mombasa nalala nasikia kwenye majumba ruqya. Hii si sauti yangu hii. Hii sauti yangu hii. Hawajui hata kumbe pengine tupo fleti moja na mimi hapo ninapokaa. Basi mara baadaye nikipita mtu, we, unajua mimi nikiwa katika media hivi, mimi mwili wangu mdogo wa kawaida sana. Lakini kwa media watu wanaona ni mkubwa kweli. Sawa. Na sisi mashehe wa kileo tuliokuja, nimekuja muda mchache, lakini nimekuja nimepata fans wengi. Na sisi tumejulikana mapema katika hivi vyombo kuliko misikitini. Mashehe wetu wa zamani, hii media ilikuwa si sana. Kwa hiyo wamejulikana ile live hasa ndani za nchi hivi. Lakini sisi ni hizi. Kwa hiyo mtaani watu hawajatuona sana. Kwa hiyo watu wengi wananipita wala hawanijui. Ni mtu anahisi tu. Kwa hiyo kila ninayekutana naye lazima aniambie neno hili. Sijui nakufananisha. Namwambia na Sheikh Michael. Ndio wewe au? Kaambia ndio mimi. Kuna mkubwa kumbe mdogo. Kwa sababu watu wengi bwana Sheikh Almasi wakinipigia simu basi lazima shikamoo iwepo. Na watu wenyewe kama Sheikh Almasi, halo mzee Othman Michael shikamoo. Basi hata naitikia kwa aibu, marahaba. Bado sijafikia hizo shikamoo hizo. Umeona? Mdogo tu hivi. Sasa nikakutana nao, mtu asema, Shekhe wewe ni Sheikh Othman? Kaambia ndio. Basi huitana pale Mombasa. Jana jana kile kisomo tunacholala, basi kila siku mimi naweka kile kisomo. Tulikuwa hatulali ndani vurugu, sasa hivi amani. Basi na mimi nasikia raha saa nyingine sana sana. Waweza ukapita pahala ukaona watu wanaangalia. Juzi nilipita na huyu kalamu huyu, sema hakuwa makini. Pita hapo Buguruni hapo. Nikasikia ile kanda ya machozi imewekwa kwa masela masela hapo kwa machinga. Lakini kipita kirama. Sasa pahala pengine unasikia hivyo basi hivyo. Sasa dada huyu anafuatilia. Anafuatilia sana. Na ukijua sisi tunafahamika zaidi kwenye hizi media kuliko mubashara. Hii Buguruni ninaoishi, napita napishana na watu hawanijui na kila siku ndo wananiangalia. Hawanifahamu kabisa. Na mara nyingine mtu ana ndugu zake nje, anaelekezwa hapa, kumbe anakaa hapo jirani yangu. Shekhe, kumbe ndo uko hapa. Niambia yeye ndo niko hapa. Sasa dada huyu akaona anavuliwa nguo, akasoma zile dua, akaona ubishani, basi akaweka ile audio, ile video. Alivyoweka ile video, ilivyosoma akapata usingizi. Ile video ilivyokata, baadaye anaona tena anaanza kushikwa. Basi hakuwa na amani siku ya kwanza. Ikaja siku ya pili tena, alafu anasema anaiona sura ya yule yule mkaka, na anamwambia si nilikwambia nitakufanyia hivi. Akaingia usiku, asema ananisawidisha, naogopa. Na si kwamba usingizini, hayupo usingizini. Anasema anasababisha napiga kelele usiku peke yangu.
Nikiwa nimeangalia huku naona ananishika huku, yani ile kama mwanamke na mwanaume, alafu sioni mtu, na nikifumba tu jicho hivi naiona sura yake, lakini lengo anataka tu kunifanyia machafu. Basi nikasoma Amana Rasul, akasikiliza baadhi ya kaseti ambazo mmeelekeza wikayati za dua. Akasema pia usiku wa pili akalala. Usiku wa tatu akaja, ambao ni jana. Alipomjia tena usiku wa jana akawa amefanya adhkari nyingi. Sasa alipomjia kukawa kuna mashindikano makubwa. Basi akachukua vitu, vile vitu akamtupia. Anasema amemtupia vitu tumboni, amemtupia kwa njia ya mdomo kama kumtemea pu pu. Vile vitu akavihisi vimeingia tumboni. Lakini siku hiyo alilala na adhkari nyingi zaidi. Akasema basi hakulala, basi aliendesha sana sana, alikaa chooni muda mwingi kupata haja yenye harufu kali mno. Mambo haya ya kichawi haya. Kisha akanipigia dada yetu kipenzi simu yule, nikamwambia basi hayo madogo, elhiq, midamu umenitafuta mimi kaka yako, huna sumni, wewe njoo nitakusaidia na nitakupa dawa, na nitakupa dawa ambayo insha Allah ukiweka nyumbani humuoni tena. Tena baada ya kuyasema hayo, shekhe letu Abdulatif, niongezee na wikayati, niongezee wikaya, lakini niongezee na rujumu, ili niwaoneshe watu hapa kuna dawa tatu tu nataka niwaeleze watu. Ukiwa una hasadi, dawa ndo hizo hizo. Ukiwa una kijicho, dawa ndo hizo hizo tatu. Lakini ukiwa na jini pia dawa ndo hizo hizo tatu. Lakini pia ukiwa na vitu kama hivyo, dawa ndo hizo hizo tatu. Na dawa hizi tatu zote zinaitwa sihiriyu ashiqiyu masaji, sihiriyu ashiqiyu poda, sihiriyu ashiqiyu bukhuri. Dawa zenyewe ni hizi hapa. Ya kwanza hii sihiriyu ashiqiyu poda, hii ni dawa ya kunywa, kufungua na kufunga hedhi. Ina mmea unaitwa mninga. Huu mninga, mtu ambaye hedhi yake imefungwa na jini, tit for tat, ina open hapo hapo mninga. Lakini pia yule mtu ambaye anakwenda tu period, sababu ya mashetani haikomi, iwe ni mashetani iwe ni hali ya kawaida, tangawizi. Basi tangawizi inazuilia hedhi ile inayotoka bila mpangilio na mtu kupoteza damu, imewekwa ndani yake. Lakini kuna kivumbasi, kuna sidri mkunazi wenyewe, kuna tufahul jinni, kuna sanamaki ndani yake, ambao sanamaki pia tumehusiwa, ndo dawa zenyewe za kisuna hizo, na vitu kadha wa kadhaa, na material kama dawa 13 zilizofungamanishwa. Lakini pia kuweka vizuri, pia mremela umesagwa umewekwa ule wa magome ndani yake. Dawa hii hufunga na kufungua hedhi, lakini hutoa vitu vinavyotembea tumboni kama kutupiwa uchawi kama hivi. Hutoa kitu kama kimekwama kifuani hapa kwa koo. Kuna shetani anaitwa anaq, unuq ni shingo, akikukalia hapa unahisi kitu kimekaa hapa. Lakini pia hupunguza hasira zile, tafrani ya kijini. Watu wengi wakitumia hii hupata nafuu. Hufungua uzazi uliofungwa na majini, huilinda mimba inayoharibika mpaka inakomaa. Lakini pia faida nyingine kutokamana na mimea yao, kuna mmea samahani, jina lake si zuri sana, nalifahamu kwa jina hilo, unaitwa mzalia nyuma. Sawa, huu mmea huu na ukichanganywa na mpingi ni dawa inaoleta hisia pia kwa wanawake. Wale wanawake ambao hawana hisia pia hii inawasaidia. Sihiriyu ashiqiyu poda. Lakini dawa ya steaming ya kufukiza na kuondosha hiyo mikosi ni dawa ya sihiriyu ashiqiyu bukhuri. Hii bukhuri hii, hata homa ya kawaida ukichemsha maji ukijifukiza inaondosha, lakini ile kupayuka payuka majini inaondosha kabisa. Inafaa kuwafusha wale wanafunzi wenye kuzimia hovyo. Juzi kaletewa hapa mwanafunzi, nilikuwa niko ndani, kaletwa mwanafunzi hapa na walimu wake karibia wanne, wametoka shule, sina haja ya kuitaja. Mimi niko ndani kwangu, nikaambiwa bwana, kuna mgonjwa hapo kaletwa, lakini amezimia mwanafunzi. Mimi nikasema watu mahututi sipokei, wapelekwe hospitali.
Sasa kwa sababu wale ni walimu wana uweledi, wasema tunaomba tumuone shekhe kwanza. Baada ya pale wakaniambia neno limenihuzunisha na wala si watuhumu, wakaniambia huyu mtoto kwanza ni yatima huyu, walezi wake ni si walimu wenyewe. Lakini la pili, haya si malazi ya kibaiolojia, haya malazi ya giza haya. Kila ikifikia on test, mitihani, tamrinati, lazima azimie. Kwa hiyo huyu amezimishwa na majini, hii ni tabia yake. Pia nikaingiwa na imani, nikasema kama ndio hivyo hamna shida. Nikampiga sihiri bukhuri kijiko kimoja tu, kaamka kazinduka kama first ID. Alivyozinduka nikasema basi hayo ndio fani ya Sheikh Michael, kumbe majini bwana, leteni. Baada hapo nikamshughulikia juzi, jana ndo siku yake ya mwisho. Sema leo kwa sababu nina swala maalum, salatul haja ya kuua majini. Sala hiyo inaitwa asal jini, bakora ya jini. Tunayo asal jini, ni rakaa mbili za salatul haja, na ukisali lazima utazikubali tu. Leo zipo, inakuaga magharibi mpaka isha. Nimeagiza leo aletwe ili kama kuna kirusi chochote cha kiuchawi hakijatoka kiondoshwe. Kwa hiyo pia hii inafaa kwa watu wenye sampuli kama hiyo, watu wenye vifafa, moshi wake ni mzuri, na wewe mwenye mikosi mikosi. Ama master ni haya mafuta. Haya mafuta ni makali sana, ni mazuri. Watoto wanaoshtuka shtuka usingizini, vikojozi, lakini pia vitu kutembea tembea mwilini, kuwa na uoga na hofu na wasiwasi, lakini pia kuondosha nuksi katika biashara zako. Ni vizuri ukienda dukani kwako ukapaka mafuta haya ya Kiislamu. Humu mna mafuta kwa haraka haraka kama 9: zaitu zaituni, tini, khardali, kibiriti upele, kafur maiti ndani yake imo, lakini mafuta ya ndimu, mafuta ya limao yote yamewekwa, kitunguu saumu yote yamewekwa, kwa sababu kitunguu saumu chenyewe, yani mtu hata kama amepandisha jini, yani ukimwona jini ni jabari mkorofi, miongoni mwa hoja za kumkomoa ambayo hutoki katika tauhidi, mwambie wewe ni jabari wewe, kama wewe mtata, tafuna hichi kitunguu saumu hapo mweke mdomoni, tafuna nikuone. Wewe utaona analia hapo hapo jini, ujabari wote, au unakuta analegea. Yani hata kama anapiga watu, wewe mvizie tu, weka tu kile kitunguu pale, kikimpata tu harufu unakuta huyo hana nguvu tena, hata hana nguvu kabisa. Yani kuna baadhi ya mimea ambayo maibilisi majini hawa ni hatari kwao, na wakifanya maskhara wanapoteza maisha. Si unaona hata ng'ombe kuna baadhi ya majani yakija akila anakufa, na binadamu kuna baadhi ya vitu akila kishakwisha. Binadamu kuna vitu ni hatari kwake, huwezi kumgusisha umeme, anaondoka mara moja. Lazima aogope hata awe mtata kiasi gani. Na majini wana umeme, wana shoti nyingi tu. Hata huu mwili, siku nitakuja kutoa somo maungo ya binadamu ambayo ukimwelekezea jini basi kwa heri. Jini msione hivi, yahdikumullah, usione hivi. Majini wanatuogopa kweli kweli, hasa yule mtu ambaye mwenye vinyweleo vingi vingi. Watu wenye manyweleo mengi mengi ni aghlab sana kuwa na majini, kwa sababu vile vinyweleo we ukitoka kule barabarani tu vinavuma, vinapiga kelele, majini wote wanakimbia, anakuja jamaa. Yaani majini, unajua ukiingiwa na jini, miongoni mwa taratibu za ruqya itakiwa ulete istighfar. Ina maana wewe, sisemi kwa nia mbaya, lakini kwa mujibu wa Qur'ani, majini wanaingia watenda madhambi waasi, kwa mujibu wa Qur'ani, sawa eh? Na ukiingiwa na jini mwilini, Uislamu haukuambii pole pole, ila unakuita we mzembe, kwa sababu majini, miongoni mwa vitu majini wanaogopa katika maisha yao, hakuna kiumbe kama binadamu. We binadamu unaogopa vitu viwili, unaogopa nyoka chatu, lakini kikubwa kuliko vyote simba.
Hakuna mtu asiogopa simba, wala hakuna mtu anayemchezea simba. Inshallah kheri uambiwe huyo simba anayekuja nkipofu, huyo hakuoni. Ufikiri utakubali kusogea naye karibu? Aweza akanisikia kwa harufu huyu. Umeona? Na ukimuona tu huyu ni simba, akili zako haziko sawa. Sasa ile hofu tunaoipata sisi, basi majini wanaogopa zaidi ya hivyo. Yaani majini wanaona tunaweza tukawaua, tunaweza tukawafanya chochote, na wao wanayakini kabisa sisi hatuwaoni kwa macho, lakini ule uoga wao wanatuhepa, asema Mungu aweza akampa ilham mara akaniona ghafla. Na kwa sababu binadamu katika hii dunia wa mwanzo kutawala wenzie ni binadamu. Nabii Allah Suleimani alikuwa akiwatia mpaka bakora majini, alikuwa mpaka anapiga wa akharina mukarranina fil asfad, pigwa pingu majini, na walikuwa wanamuogopa sana. Yupo kijana mmoja, huyu kijana ni Mchaga. Huyu kijana kwa bahati mbaya alioa jini. Hawajaoana, hakuna ndoa hiyo, walikuwa wanazini na mpenzi wake wa kijini, na sioni hatari kumtaja ili Mungu amsamee madhambi yake, na kama ananisikia jini huyo aache mambo haya tena, atubie. Anaitwa Najma, ana asili ya Kiyemeni huyu jini huyu. Wakadai wamepata watoto watatu. Mtoto mmoja alikuwa akiitwa Muktada, kitu kama nishasahau, ni siku nyingi. Sasa huyu bwana, huyu mtoto wa Kiyemeni wa kijini huyu alikuwa ameathirika naye, wanapendana sana mpaka wazazi wake wataka kumtolea radhi kwa sababu hataki kuoa. Anaambia, wallahi Sheikh Uthmani, mimi siwezi kupata mwanamke mzuri kama yule Najma, ananiua roho yangu. Kaathirika na jini kijana, na anavaa vizuri, asema ananipa hela Najma. Nikaambia huyo Najma hizo pesa anazokupa wallahi anaiba. Ameniambia kwao kuna uwezo. Nikamwambia kuna uwezo gani? Kuna uwezo gani? Anaenda kwa maduka anaiba hela za watu, unaletewa unakula dhulma. Akanambia atatambulisha ndugu zake wakimuelewa, anipeleke kwao jinini kwa baba yake ili tukaoane. Nikamwambia thubutu yako, nenda uone kama utarudi. Wale wanyama bwana, na hawana akili hivyo. Maanake jini mzee jini wa miaka 100 akili zake ni sawa na mtoto wa miaka 500 wa kibinadamu. Hawana akili sana, hawana upeo. Ndio maana majini 100 wanatumwa wakaitoe roho ya mtu, afu wanaambiwa tutakupeni njiwa. Hata hawafikiri tunagawanaje hii issue ya njiwa hii, yenyewe inaenda tu mijini na inateseka. Nimetumwa ananirudisha tena, anayemrudisha bibi mzee, kizee cha kibinadamu tena kinafokea, nendeni katoe roho yake nakwambia. Na wanakwenda na wanapigwa rukia, utasikia wanalia tu hivyo. Ndio maana saa nyingine tukimwadhibu jini kwa sababu alikuwa mtiifu, anavunjika vunjika, sasa atakakufa. Ndio itakiwa tumtamkishe Ayatu Kursi ili apate nguvu ya kutoka tu katika mwili. Ndio namwambia jini, haya soma Allahu la ilaha illa huwal. Basi akishamaliza tu mara tayari kishatoka. Asante. Mwambia haina haja asante, wewe nenda zako bwana. Basi mtoto huyu au kijana huyu wakati yuko na lile jini, akikaa story na wenzie, Najma akiwa anamuhitajia kimwili na mateso, kwa sababu kwa siku anafanya tendo la ndoa mara 12. Ndio maana watu ambao wanazini na majini hukonda, manake lazima ufanye na unafanya, unamudu. Na kuna mateso, usione hivi mtu kukubaliana na majini, kuna mateso kwa sababu majini wana wivu hatari. Akishakupenda, ukimwona mtu anajinyosha, angalia mateso sasa ya kuishi na majini. Jamani, hizi ndoa msizikubali. Mtu ukimwona kajinyosha, wewe unasema anaanza kupandisha. Sio anaanza kupandisha, kalambwa kofi la maana. Wewe ulikuwa unaongea, hasa ukiongea habari zao. Au unamkuta mtu wa majini anainama hivi, wewe unasema ana nini? Maumivu anayoyapata anajua mwenyewe. Wana tabia ya kuminya zile korodani zake hivi kama wanazipasua. Ndo adhabu za majini hizi. Au anatoka anakuja kukaa tu kwenye jino lako. Subhanallah, mbona utang'oa meno mdomo mzima, usiku litakuuma jino jino, mbona meno hayana matatizo?
Miongoni mwa alama za majini kuumwa na masikio ni kuumwa na meno. Meno, kuna watu kila siku wanang'oa meno. Meno gani haya? Mateso ya majini haya. Sasa kufupilizisha maneno, kijana yule akikaa katikati ya watu kama Najma kaingia ndani atakao kafanya ufuska, yeye anamshushia usingizi mzito. Basi anapiga stori na watu, bwana na usingizi kama sijala bwana, naondokeni jamaa ndani. Anaondoka zake ndani, akifika tu usingizi umeisha, anamkuta Najma kitandani. Mbele nilikuwa nakuita wewe, piga piga story na kati mkeo niko ndani huko. Angalia, mbele Najma bwana. Kwa hiyo akiona tu usingizi mwenyewe anasema Najma ashafika. Sasa anasema siku moja wakati ananisimulia, akaingia ndani akamkuta ile mpenzi wake wa kijini amelala. Sasa vile alivyolala huyu bwana akakusudia kumshika kifua chake, akakusudia kushika lile titi lake. Manake jini walivyo si wazuri hivyo, wala hawana maumbile kama ya kwetu, tofauti na sisi. Isipokuwa jini anaenda Amerika, anamuona mwanamke fulani mzuri, amazing, very cute, very beautiful, anamvaa kile kivuli chake, ile sura yake, afu ndo anakuja kukubabaisha nayo akiwa amekupenda. Akiwa hajakupenda anatokea ile kijini jini, ndio utaelewa sasa shughuli yake. Unakuta mwanamke mzuri mrembo, lakini chini huku kwato. Mmelala ndani hapa, unaona taa switch ipo kule, anageuza tu mkono taa inazimwa, hapo ndio utaelewa. Una mahagi mara ukuta umekumbatia mbuzi, yanawatokea sana hapo, hiyo umemuudhi na kujitia uungu. Ukiwa na mimi usiwe na wasiwasi, huwezi kudhuriwa na yoyote. Mkweli anakupeleka polini, bwana kuna simba, hawawezi. Na kweli anababaisha simba yule. Majini hatari sana. Hasa ukipata jini wale ifrit, kuna maridi, kuna maridi na waidadat. Ukiacha waidadat, kuna baadhi ya jini nimewasahau majina yao, lakini hawa ni majini wadhaifu wadogo, wanapenda kuishi katika majumba. Lakini marriage ndo wanaishi katika majumba wadhaifu. Lakini kuna hao janu wana nguvu. Lakini kuna hawa ifrit ndo wenye nguvu zaidi katika majini, alafu ndo wenye kasi zaidi. Yani ukifanya hivi kashaenda Saudia, kasharudi Tanzania, na wanakuwa kubwa kama ile jinyumba hivi unavyoona. Sasa umpate ifriti wewe haja kutoa roho. Ifriti hatari. Qala ifritu min aljinni, ametajwa mpaka ndani ya Qur'ani, jasusi la kijini. Tena ili jasusi la kijini sio kwenye Qur'ani tu, mpaka kwenye habari za Isra wal Miraj. Idh raa ifritu min aljinni, Mtume si alimuona ifrit akaambia halum ya Muhammad, asema yatlubuhu bisha'alatin min nar. Aliona ifrit min aljinni anamfuata Mtume, yana shari haya makorofi na kizinga cha moto. Kullama altafatu raa, kila akigeuka analiona lile ifrit. Akaambia ala uallimuka bikalimatin, sini kufundisha maneno hayo, maneno ukiyasema hatokufuata na atadondoka na shari zake na kizinga chake kitazima. Mtume akasoma yale maneno, ukiyatizama katika hashia yapo haya maneno bwana, jini yoyote hata awe ifriti hawezi. Ikiwa ifriti amemtingisha, make Mtume alivyoyasoma yale maneno, lile jini lilidondoka kifudifudi na kile kizinga chake kikazima, kamchoma mwenyewe. Inaanzia ile audhu biwajhillahi alkarimu tamati hivyo. Basi hii ifritu minal jinni dua yake ndio hiyo. Da, tena nimefanya makosa, sikujua nitataja hichi kipengele, lakini ingewasaidia sana watu dua hii. Yaani dua hii ukisoma, hata wanga wanaoingia ingia usiku hawezi kuthubutu. Imemtingisha ifriti. Yaani ifriti ndio mpango mzima katika majini. Tusiende mbali. Kwa hiyo sasa mafuta haya yamewekwa vitu vingi sana, yanazuia mashetani, na dalili za mashetani ni nyingi, kubwa zaidi uko kupayuka payuka, hasira hasira, kutamani kuachwa achwa, kuwa na mikosi. Lakini jengine tumetengeneza dawa hii inasaidia kinga ya nyumbani. Kinga ya nyumbani hii inaitwa Wikayati, ni dawa yetu ya miaka na miaka. Weka nyumbani pamoja na kusoma Qur'ani, pamoja na jitihada kama hizi hazikatazwi.
Lakini hapo juzi juzi hapo kuna dawa moja bwana hii tulizindusha na yule Ustadh Jafari, dawa hii inaitwa Rujum. Mimi nimeita jina hili Rujum Kaini Mis'ar, ambayo inanasibishwa na jina la mti mkuu. Hii dawa juzi tu nilipigwa simu Mombasa, Kenya. Mombasa, Kenya, kwa kweli sikumbuki mazuri walionielezea. Asema tumenunua ile dawa ya Rujumu ile. Sijui nashukuru Mungu nilivyoioga imekuwa hivi. Mwingine anasema nilivyooga nikapandisha hivi hivi. Sawa eh? Lakini mmoja asema kisha baada hapo shekhe, nimeshikwa na homa kali, ndio ile dawa au vipi? Nikamwambia hapana, watu wote wanaoga na hawashikwi na homa kali, lakini nimeiona pia ina ufanisi mzuri. Lakini bali ya hivyo pia tuliiongezea mimea tulivyoenda Tanga kule, kama mti wa mbwembwe, zile miba miba zake zile wanaita kishona, tuliongezea. Lakini pia tukaiwekea na ule mti ule ambao waganga wengi wanautumia sana. Ule mti ule sijui unaitwa nini ule, nishausahau hivi sasa, maarufu, tulishai introduce. Kwa hiyo hizi waweza ukazitumia kwa ajili ya nyumbani na biasharani, lakini kwa ajili ya miili yetu chukueni hizi dawa hizi, na ukiwa mbali inshallah chukua hizi dawa, alafu mimi nitachukua jukumu la kukusomea inshallah kheri. Na dawa hizi si hizi tu, ila kwa leo tumekuja kutambulisha hizi tatu, lakini hizi dawa zipo pisi 9 hizi kwa ajili ya ishu ya maibilisi. Sisi tunafanya visomo usiku na mchana, kutana na sisi, njoo usomewe inshallah. Mwenyezi Mungu atakufungulia mambo yako na atakurudishia afya yako. Siku hizi mtandao wa majini umezidi kukua, kwa sababu majini sasa hivi wanaleta maradhi, mtu mpaka akipimwa anaonekana ana ukimwi, kumbe majini. Lakini mtu anaonekana ana hemorrhoid bawasiri, kumbe majini. Lakini mtu anaonekana pressure imepanda sana, kumbe ni majini. Pia wanaleta sukari za kupandikiza siku hizi, mtu anaonekana mtoto mdogo ana sukari, eti sukari ya ukoo aitoe wapi? Mapepo tu. Sasa wenzetu upande wa pili kuwachukua hawa watoto na kuwapiga jina la Yesu, kwa sababu majini wakikemewa tu wanasepa kweli. Basi inaonekana kapokea uponyaji wapi? Kapokea uponyaji wa Yesu. Yesu mwenyewe ana hata habari. Zile dhana dhana tu unakuta washaongokewa, na haya hayajaanza leo. Kwani Firauni si alikuwa na dhana tu? Akila yale matope tope, akitema mbegu chooni, wanatokea ndege ya kuashiria mvua, anasema ameumba, ili Mungu kumpa mtihani. Kwa hiyo na sisi tusifitinishwe. Watu walioenda wote makanisani, njoeni tukufanyieni visomo. Lakini pia wale ambao ni Wakristo, ni wapagani, njoeni inshallah mpate visomo, mpate na dawa. Na wale ambao, ili neno la mwisho, hawajawahi kushikwa na mitihani hii, sasa wasisubiri mpaka iwashike. Ukimwona mwenzio ananyolewa, na we tia maji, jiandae. Usisubiri vikuvamie, jikinge. Ya ayuhalladhina amanu khudhu khidhrakum, enyi waumini chukueni tahadhari, chukueni tahadhari kabla ya hatari, kwa sababu alwikayatu khairun min alilaj, kinga ni bora kuliko tiba. Hivi sasa una mke mzuri, mnafurahia maisha, usiseme kwamba sisi hatuwezi kushikwa na mapepo. Una kinga gani? Wenzio kila siku hawana kilichowakuta, wanasiasa hujazana mara nyingine kwa wataalamu, tena pengine wataalamu wenyewe hajajinasibisha na dini. Wanasiasa wa Kikristo hujazana kwa mapasta wao kwenda kuombewa madua ili yasiwakute mabalaa. Wewe Muislamu hutaki kuuliza adhkari, hutaki dua, utakuja kupigwa mweleka chali, na ukishapigwa mweleka huna lako jambo. Vituo vya kisuna vinafanya kazi vizuri, miongoni mwao sisi. Angalia juzi hapa kaja mtu hapa analia, maskini mama. Neno la mwanzo anasema shekhe, nina matatizo, na ukiangalia kweli ana mvua ya matatizo. Lakini la mwisho ananiambia sina hata shilingi 100, nimemaliza zote kwa waganga, hata 100 wanafika. Waganga alikuwa nazo na hajafanikiwa. Sasa na hasara kaipata, kwa sababu kila ajaye hapa wala simtuhumu kusema astaghfirullah, nimemshirikisha Mungu, nimeenda kuoga uchi juu ya kaburi ya babu yangu. We jamani, nimeenda kukojolea msahafu nikaambiwa nitapona, ni kafara. Sasa unafanyishwa ushirikina, mwisho kabisa unafilisiwa bila faida, kwa sababu huyo mnyama hata hapa twaweza tukachinja, Ukimchinja hapa, mimi mchanjaji napata thawabu na wewe unapata thawabu, alafu ni ibada. Huyo huyo mnyama ukimchinja kwa mshirikina umeaswi. Umeelewa maneno hayo? Zaidi ya hayo, fuatilia namba hizo, tuwasiliane, tusaidiane. Wajazakumullahu khair. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.